Hali yako wewe mwanachama wa Famuzi, msikilizaji na mpenzi kabisa wa simulizi, riwaya na machombezo. Leo tunaendelea na D.I.G.P Melissa ikiwa ni sehemu ya 20. Bila kusahau ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Salma Rashid Ramadhani. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0763595006. Simulizi hii inaitoka kwa njia ya sauti nami Malikia kutokea hapa Simulizi Club ambaye ndio wadhamini wakuu. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743217523. Karibu tuendelee ili tujue ni kipi kilijiri, ila naomba nikupe faida moja tu ya kuwa mwanafamuzi. Unapokuwa mwanafamuzi, yani unapata bahati ya kusoma na kusikiliza simulizi. Unaposoma simulizi ama kusikiliza, basi kuna vitu vinakujengea uelewa mkubwa sana. Hata kama sio mkubwa kivile, lakini kuna vitu unavipata katika ubongo wako, yani ubongo unatanuka. Kwa sababu kuna tukio ambalo lilimkuta mwenzako jana, lakini wewe limekukuta leo. Kwa sababu umeshasoma, maana yake ulifanya nini? Ulijiandaa tayari kisaikolojia. Sisi tunaelewana? Tuendelee ili kujua kipi kiliendelea. Baada ya operation, Rebecca alitoka salama. Vipi Manswiti kapona? Nini kimejiri? Tukutane hapa. Ni baada ya miezi mitatu. Rebecca alifumbua macho yake na taratibu alikutana na watu wa kutosha wakiwa pale ndani, isipokuwa Manswiti tu. Hai, alimsalimia mama yake na alikuwa akidondosha machozi. Hai binti yangu, hatimaye umeamka. Sikudhani kama ungeamka tena eti. Nimesubiria siku hii kwa muda mrefu sana. Penina alimfuata na kumshika mkono kisha akambusu. Nini? Mbona mnanililia? Nisingeweza kufa bana. Penina alifurahia na Rebecca alijaribu tena kupitisha macho yake kwa makini kwa mara nyingine. T yuko wapi? Watu walibaki kimya. Rebecca alimuona Will na kumuuliza, T yuko wapi? Kapteni ana surprise kwa ajili yako, hivyo hatutamuona kwa siku mbili tatu. Sijapenda hiyo. Aliniahidi kwamba atakuwa pembeni yangu na nilimwambia zaidi ya mara mbili, alafu akanihakikishia kabisa, lakini lione. Hakuna aliyeshiriki kujibu chochote kwa wakati ule. Nadhani tumuite daktari aje amtizame. Ndio, kamuite daktari, alishauri Mrs. Kikoti, na Mr. Bariki aliondoka tu kwenda kulilia nje. Baba, samahani kwa kuwa amekutunisha kidonda chako. Hakuna mtu ambaye anaamini mpaka sasa kwamba Manswiti ameuawa. Sijui Rebecca atakuwa na hali gani. Yaani kila nikimtizama sijui Rebecca atakuwa na hali gani. Yaani kila nikimtizama namkumbuka mtoto wangu. Sijui ataishije Rebecca wangu jamani. Oh, nawaza huo ukweli nani atamwambia? Alijibu Penina, naye Jackie alitoka nje akiwa anafuta machozi yake. Tunafanya jamani, maana mimi sielewi. Mpaka sasa hivi muuaji hajapatikana. Nikimtizama Riri naona kama atakwenda kuwa kichaa kwanza. Maana kaanza D.I.G.P Melissa, mimba ikatoka, hajakaa vizuri, Manswiti naye kafariki. Hebu tusiliongelee hili kwa sasa. Tujue dokta anasemaje kuhusu hali yake, alishauri Mr. Bariki. Nikamlete Embu. Jay aliondoka na kumwacha Penina akiwa na Mr. Bariki. Baada ya siku tatu, Rebecca alikuwa nyumbani kwao. Aligoma kula kwani hakuruhusiwa kutizama TV wala kutumia simu. Naomba niulize, T yuko wapi? Jackie alikuja akiwa na Mr. Bariki, Penina, Mrs. Kikoti na Willy. Ri, kuna kitu nahitaji kukuambia, ila cha kwanza tuahidi kitu kimoja. Kitu gani? Huta panic sana. Ni sawa, alijibu Rebecca kawaida tu. Jay aliwatizama wale waliokuwa nyuma yake na wote walimtegemea yeye aongee. Unajua ulivyofanyia operation, T alikuwa pembeni yako kama alivyokuahidi kwa siku zote.
Alilala pembeni yako. Yaani alitoka akiwa na kitu cha muhimu sana. Mara ya mwisho alikuja kukutembelea na simu yake iliita, alitoka nje na hakurudi tena hadi leo hii. Hadi leo, si ndio? Aliuliza Rebeka. Ndio. Sasa ndio hicho tu mnashindwa kuniambia kwamba ameenda kwa mwanamke mwingine? Msijali, nitaenda kumpa talaka, alijibu Rebeka na kuinuka. Jay alimtuliza akamwambia sijamaliza kuzungumza, unaweza kutulia. Ray aliketi na kumwambia ongea. Naposema hakuwahi kurudi tena namaanisha kwamba hakurudi akiwa hai. Rebeka alitoa macho kweli kweli. Sijakuelewa. Hakurudi akiwa hai ndo nini? Aliuliza Rebeka na kuinuka. Jay alimkatisha tena. Baada kama masaa mawili basi mwili wake uliletwa pale hospitali ukiwa hauna uhai tena. I say, mnaongea vitu gani? Aliuliza Rebeka huku machozi yakiwa yanamtoka. Mnaongea vitu gani ambavyo mimi sivielewi? Aliuliza. Alikuwa akifuatilia kesi nzito sana na ya siri sana. Hakuwahi hata kutuambia sisi anafuatilia kesi gani. Hivyo alienda mwenyewe. Yuko wapi Sabato? Aliuliza Rebeka na kuinuka. Nitamuua. Nitamuua wewe mbwa. Penina alimzuia akamwambia hata yeye amefariki. Nini? Aliuliza Rebeka. Yaani kama vile mtu alipata kichaa cha ghafla. Alipiga kelele kama mwendawazimu kwa sababu hata alifikiria huenda kamuua Manswiti naye alishakuwa marehemu. Kilio kilianza tena upya kwa nyumba nzima, huku Rebeka akihisi kama anaenda kukosa pumzi. Yuko wapi madam? Hausiki na ile Rebeka, alijibiwa na Mr. Bariki hivyo. Hapana, hii ni ndoto, natakiwa kuamka, alijiambia na kujikata vibao viwili vya nguvu. Ri, acha. Penina alipiga magoti chini na kumbembeleza ndugu yake. Hapana, hapana, hapana jamani. Kwa nini mimi tu Mungu wangu? Kwa nini mimi tu? Watu walibaki wakilia tu. Na nyumbani kwa Mr. Bariki alionekana makaburi mengine mawili mapya. Moja la Manswiti na jingine la Sabato. Madamu akiwa ameketi kwenye kaburi la Sabato akawa anatia kiapo. Kwa yoyote aliyehusika na hili, mjukuu wangu, na hapa atalipa. Sitaweza kuthubutu kukutana na binti yangu ikiwa sijalipa kifo chako. Madam, aliita KY. Ndio, umeshajua alienda wapi huko ambako walikutwa na umauti? Nimepata kamera za mji wote. Walienda mahala ambako hakuna CCTV kamera na magari mengi yanapita barabara hiyo, kwa hiyo imekuwa vigumu sana. KY aliwasha kibao kabla hajamalizia. Sitaki taarifa zile zile kila siku. Nimesema aliyehusika na hili nataka kumjua. Hata kama wameuana, nitafufua huyo Manswiti na kumuua tena. Nataka taarifa zilizokamilika. Sitaki taarifa nusu nusu mimi. Ndiyo madam. KY aliondoka na madam alipiga teke nyingi kwenye kaburi la Manswiti. Kwa nini mjukuu wangu alikuwa na wewe? Kwa nini? Mlifuata nini huko nyinyi wawili? Nani kahusika na hayo mauaji? Bashiru? Hapana, Bashiru asingeweza kumuua Sabato kwa sababu unafanya biashara na yeye. Then ni nani huyo adui mpya? Au ni yako kabinti kalikojifanya kamelala kwa miezi mitatu? Rebeka alikuwa nje ya nyumba yao akikumbuka vituko vya Manswiti tu. Alichukua simu na kupitia picha ambazo mwili wa Manswiti ulipigwa. Alijikuta akiteremsha tu machozi zaidi na zaidi. Nini kilikutokea wakati sipo Manswiti? Hofu yangu kubwa iliyokuwa ikinikabili juu yako hatimaye imetimia sasa. Ina maana ulishindwa kujilinda hata ndani ya miezi mitatu tu. Manswiti. Basi ziliisha wiki mbili, Rebeka akiwa kama Yupo halafu hayupo. Alishinda tu kaburini kwa Manswiti kwa masaa zaidi ya 6. Re aliita Mr. Bariki akiwa amemuona kaburini kwa Manswiti. Rebecca alifuta machozi yake akaitika, "Be baba, ile nyumba iliyokuwa kwa ajili yako na Manswiti nimefikiria niiuze." Hapana, alijibu Rebecca haraka haraka, akamwambia, usifanye chochote, ile nyumba nitakurudishia hela zako, najua ulinunua wewe. Sikuongea kwa ubaya, lakini itazame, ni wiki ya pili sasa unashinda tu makaburini. Usijali baba, nitakuwa salama baada ya muda tu. Acha nilie kwanza hadi nimalize, alijibu Rebecca. Mr. Bariki akamwambia, binti yangu, umetoka kwenye matatizo makubwa sana. Huu ni muda ambao ulihitaji upate faraja, lakini tazama namna hatima yako ilivyo. Mr. Bariki alijikuta akilia, baba, nakuahidi hata nzi aliyehusika na hili itamleta mbele yako. Maisha ya kisasa yasaidii binti yangu, kwa sababu Manswiti wangu hawezi kurudi tena duniani. Hata kama nitaamua kuua dunia nzima, bado Manswiti hawezi kurudi. Lakini nitakuwa na amani ya moyo wangu. Palipambazuka asubuhi na mapema, Rebecca alikuwa akiishi katika nyumba ambayo alitakiwa kuishi na Manswiti. Alifunga nywele zake nyuma na kibanio, kisha akavaa gloves zikiwa nyeusi na kukamata visu vyake viwili ambavyo aliweka kimoja mguu wa kulia, kingine mguu wa kushoto. Alijitizama kwenye kioo na sasa alikamilika kuwa dada jambazi. Je, ni wapi anapoelekea dada jambazi? Unadhani nani kahusika na mauaji ya Manswiti pamoja na Sabato? Endelea kusonga nami hapa hapa Simulizi Club, ukiwa nami Malkia, ili nipate kukujuza na kukuendeleza. Katika kurasa zote za kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Mimi naamini utaburudika na kuelimika. Ukitaka maandishi tutakutana Facebook, Instagram na Twitter na WhatsApp pia. Ila ukitaka simulizi za sauti basi tutakutana huku huku kwenye channel zetu za YouTube ikiwa ni Simulizi Club. Tuendelee. Rebecca alichukua begi lake na kulivaa mgongoni kisha akatoka na kwenda kupanda gari. Amekufa? Amekufaje kufaje? Ilikuwa ni sauti ya Willy. Alienda kumuona dokta aliyefanya vipimo miili yote ile baada ya kufikishwa hapo. Alikufa kwa heart attack. Ilikuwa lini hiyo? Kabla hata ya mazishi, yani alivyotoa tu ile ripoti basi usiku wake alifariki. Okay, alijibu Willy, na kuna kitu kidogo kilimchanganya katika ripoti hiyo. Alitaka kuzungumza na dokta. Alitizama ile ripoti na kurudi tena. Nisi samani, sasa naweza kupatiwa hizo risasi zilizotolewa mwilini mwa marehemu? Zilishapelekwa polisi, kuna askari alizifuata hapa. Sawa, asante. Willy aliamua kumpigia simu Penina. Hello William. Samahani kwa kukusumbua, nilikuwa nahitaji msaada wako kidogo tu. Ndiyo, msaada gani? Risasi alizopigwa Manswiti na Sabato, anaweza kuzipata? Ndio nimekuja hapa chumba cha visit na hakuna hizo risasi. Hakuna risasi? Hakunaje? Sielewi, hebu subiri kidogo, maana kuna kitu nahisi hakipo sawa hapa. Ni kweli, kwa sababu hata dokta aliyepima miili yao tayari ameshafariki, na kwenye hii ripoti ya dokta nahisi kuna kitu kimenichanganya hapa. Kafariki? Kafaje? Wanasema shambulio la moyo. Hebu njoo hapa kituoni tuonane. Sawa, alijibu Willy na kukata simu. Hapo alimpigia simu Jackie. Hello Jay, umepata chochote? Nimekutana na maajabu hapa eneo la tukio lilipoweza kutokea. Kitu gani? Kuna ujenzi wa barabara, sasa nashangaa ni nani karuhusu ujenzi upite eneo la ushahidi. Njoo ofisini tuzungumze, sababu ushahidi pia umepotea chumba cha vithibitisho. Daktari aliwapima naye kafariki. Sawa, nakuja. Naomba nione kibali chenu cha kujenga barabara eneo hili. JJ walitizamana na mwenzake mmoja. JJ alianza kujisearch kama vile anatafuta kibali. Jackie alicheka na kukunja mikono yake. Sina haraka.
Niko pale na kungoja. Alisogea kama hatua 5 na JJ alimpatia mwenzie ishara ya kutoa bastola na kwenda kumuua Jackie. Jackie alitoa simu yake na kuwapiga picha kwa mbali, tena akiwapiga aliona silaha inafungua silencer. Ndio, nakuja. Aliinuka na kuanza kukazana. Fukia fukia hapo haraka haraka tuondoke JJ. Fukia fukia hapo tuondoke haraka haraka. JJ alimtaka mwenzake afanye hivyo kwani alishaona dalili ambazo haziko poa. Halo, nadhani wameshaanza kufuatilia kwa umakini kesi ya kuuliwa kwa Sabato pamoja na Manswiti. Muue Rebecca, alijibiwa na sauti ya kike na hapana shaka ilikuwa ni sauti ya Alia. Aliweka waini yake mdomoni na ambako ulisikika mtikisiko na ishara ya mtu kuguguma. Alitoa tamko hilo Rebecca akiwa ameweka silaha kichogoni mwa kamanda aliyekuwa akimpatia kazi Manswiti. Hatimaye Rebecca tinga jeshini bila kukamatwa. Kuda deki. Huyu ndo dada jambazi sasa. We ni nani? Rebecca alipiga risasi kwenye chombo cha samaki na walidondoka chini, kisha akaanza kugaagaa pale chini. Faili la Manswiti, alisema Rebecca na kutoa bastola kichogoni kisha akaweka upande wa shingoni. Okay, okay, alijibu kamanda na kusogea mbele. Alikwenda kufungua safe moja na kutoa faili la Manswiti. Rebecca alichukua na kumpiga kimshale kidogo kilichokuwa kwenye bastola yake. Kamanda alitaka kudondoka na Rebecca alimuwahi kisha akamweka chini. Alichukua kopo lenye maua yaliyokuwa kwenye maji na kuyatoa, alafu akarudisha samaki wawili kwenye chombo. Aliondoka na faili ile akiwa amevalia combat za kijeshi na alikuwa ndani ya uzio wa kijeshi. Ana balaa huyu dada. Ni hatari. Penina na Willy, Jackie na Willy walikuwa ndani ya ofisi ya Penina tayari na Penina akiwepo. Penina, tuanze na wewe labda, alisema Jackie. Mimi katika pita pita yangu ya uchunguzi nilihisi hawakuuana wenyewe kama vyombo vya habari vinavyotangaza, hasa yule mwandishi Aria. Na ndipo niliposema nianze kwa kuchunguza aina za risasi zilizopelekea vifo vyao. Ila ndo hakuna risasi hata moja, yani uthibitisho umepotea tena ndani ya kituo cha polisi. Inanipa mashaka sana hii. Mimi nina ripoti ya dokta hapa, asubuhi nimeipitia. Ripoti ya dokta ulitolea wapi? Kwa sababu itakiwa iwe ndani ya kituo pia. Unajua hata mimi ni askari, kwa hiyo nilitumia mamlaka yangu kupata ripoti hii, ukiachilia mbali ile ambayo ililetwa huku kituoni. Ukisoma vizuri hapa, Sabato alipigwa risasi moja tu ya kwenye moyo, lakini Manswiti alipigwa risasi 7. Sasa 7 kwa moja wapi na wapi? Na hizo risasi zote alipigwa na nani? Kwa sababu hakuna uwezekano apigwe risasi 7 alafu awe na uwezo wa kumpiga mtu risasi moja tena katikati ya moyo. Sabato, hiyo risasi moja ya moyo ilimtosha kumdhoofisha mwili wake na kumuua kabisa. Sasa imagine kama Sabato ndo alianza kumpiga risasi, means alikuwa amekaa tu hadi akapigwa risasi 1, 2, 3, 4, 5 hadi 7. Hiyo haijaniingia akilini kabisa. Means kuna mtu mwingine alikuwa pale. Na kama Manswiti alimpiga risasi Sabato na ikamfanya afariki hapo hapo, huyo alimpiga risasi 7 Manswiti ni nani? Hata kama ni Sabato, hakuwa na uwezo wa kumpiga risasi zote hizo. Ni kweli, alijibu Jackie hivi. Alijibu Jackie. Afu akauliza, hivi hata nguo zao zimebebwa? Hapana, zipo, nimezichukua, alijibu Penina na kulifuata boksi moja. Mimi nilipoenda eneo la ajali, sababu nilipata mashaka kidogo kwa namna ilivyotokea, niliwakuta watu wawili wakiwa wanatifua tifua barabara eneo lile. Hivi ulishawahi kuona watu wawili wakijenga barabara? Nadhani wanaficha ushahidi, alijibu Willy. Niliwapiga picha na niliona wakiwa wanafunga silencer kwenye bunduki, hivyo niliwahi kuondoka. Willy alivuta sura zile kwa karibu na hakuna aliyoifahamu hata moja. Penina alitoa gloves akawapatia Kisha kila mtu akavaa na kutolewa shati la Manswiti pamoja na Sabato. Kuna haja ya kumshirikisha Rebecca kwenye hili? Hapana, hapana, alidakia Willy haraka haraka, kwani anatambua mtito wa Rebecca. Kwa nini? Rebecca hayuko vizuri, hebu tumwache kwanza tufanye wenyewe hadi tutakapopata majibu. Sawa, alijibu Penina, na walianza kuhesabu kwenye shati la Manswiti kuna matobo mangapi. 1, 2, 3. Walipata matobo matatu tu. Waligeuza kwa nyuma na hakukuwa na mengine isipokuwa matobo yale matatu tu. Mbona matatu? Hebu soma hiyo ripoti kwa umakini. Willy alisoma tena na majibu yalikuwa ni 7. Au Jackie imeandikwaje hapa? Jackie alitizama na kujibu ni 7 bana. Kisha akampatia Penina. Hebu toa suruali yake. Penina aliweka ripoti chini na kutoa suruali ya Manswiti, wala haikuwa na kitu chochote. Niliwaambia kuna kitu hakiko sawa. Rebecca alifungua mlango na kuzama ndani. Rebecca aliita Penina na kushusha lile shati la Manswiti pamoja na Sabato. Nimefuata nguo za Manswiti na risasi zilizotumika kumjeruhi. Lakini haya mambo hayakuhusu, polisi tutadili nayo, alijibu Penina, na Rebecca alitizama ni kitu gani dada yake anamficha. Kwa hiyo ni sawa nyie kujua Manswiti amekufaje, lakini sio kwa mimi. Hapana, hatujasema hivyo, alijibu Jay, na yeye akisokomeza simu yake mfukoni. Sawa, fanyeni njia zenu nami nitafanya zangu. Rebecca, Rebecca, aliita Willy na kwenda kumzuia asitoke. Nadhani tumshirikishe tu, aliwaambia wenzake na wote walikubaliana naye. Tukirudi upande wa mama yake na Rebecca, Mrs. Kikoti hakulifumbia macho swala la uuaji wa Sabato na Manswiti. Na yeye alifika eneo la tukio, ila alishangaa baada ya kuona utepe wa polisi ulikuwa chini na pakawa pamefukiwa vizuri tu na kusakafiwa vizuri tu. Hakukuwa na damdamu eneo lile tena. Au sio hapa? Alijiuliza na kutoa simu yake akitizama habari ambazo alizirusha Alia mwenyewe eneo lile lile la tukio. Alitizama mazingira na kuyafananisha. Nini kimetokea hapa? Hapo naye Mr. Bariki alifika. Mwile, aliita kwa mshangao, unafanya nini hapa? Unajua mimi nilishakuwaga askari. Sasa kila nikitizama hizi habari kwamba inasemekana walipigana risasi wenyewe kwa wenyewe, naona ni uongo. Naona ni uongo. Nimeamua kufuatilia mwenyewe na ndio nazidi kuwa na mashaka zaidi na zaidi, kwa sababu hata eneo ajali ilipotokea wameweza kufanya ujenzi wa barabara wakati barabara haikuwahi kuwa mbovu. Kwa nini wafanye eneo hili tu na kwa kipande hiki tu? Simu ya Mr. Bariki iliita. Halo, sawa, tunakuja. Alikata simu. Nini? Watoto wananiita, nadhani na wao kuna kitu wamekipata, hebu twende. Rebecca akiwa ndani ya gari lake, Jack ndani ya gari lake, Will ndani ya gari lake, wote walielekea kwenye nyumba ambayo walipaswa kuishi Rebecca na Manswiti baada ya ndoa. Rebecca alitizama lile faili aliloenda kulipora jeshini na alipata uthibitisho wa kuwa aliyemuua Manswiti ni mtu tofauti, kwani misheni yake ilikuwa ni kumkamata yeye Rebecca. Usijali Manswiti, na kuahidi ya kuwa leo haitaisha, huyu aliyekuwa atakuwa chini ya ardhi. Walifika na dakika hizo hizo naye Mr. Bariki na Mrs. Kikoti walifika. Sasa walianza kuchambua taratibu kabisa kwa ushahidi huo huo kidogo waliweza kubaki nao. Rebecca alitumia uzi kupima ukubwa wa matundu ya risasi katika nguo za Manswiti kisha kupima kwa Sabato. Alicheka kidogo kisha kauliza, nani aliuona mwili wa Manswiti? Wote tuliuona. Hapana, nani aliuona mwili wa Manswiti ukiwa na matundu ya risasi? Mimi. Una uhakika? Ndio. Uliona risasi ngapi? Mr. Bariki alikumbuka alipoenda kuonyeshwa mwili wa watoto wake, aliona mwili wa Manswiti hadi chini ya kitovu. Ni kama risasi 3 hivi, alafu kwa Sabato moja. Sasa unadhani hizi risasi 7 daktari aliandika hapa kwa nini?
Hakuna anaelewa hilo, alijibu Jackie. Kwa sababu anataka muamini Manswiti kafariki, alijibu Rebecca na kumalizia, T yuko hai. Una stress kwa sababu ameanza kufuatilia nimekufaje, si ndio? Mpe siku mbili tu na atakuja kunitoa hapa nilipo Alia. Manswiti alimwambia hayo Alia. Nyie nyie. Anyway, tukutane tena sehemu inayofuata ili kujua nini kilijiri. Rebecca kweli hisia zake ziko sawa? Huyu alikuwa akiongea na Alia kweli ni Manswiti au mwandishi ameamua kutufumba na kutufumbua? Tukutane katika sehemu ijayo. Tabiri hapo. Kweli Manswiti yuko hai? Na kama yuko hai,